Yaani unaita jina langu afu unauliza kama tunakupenda?
Ananipenda.
Haina haja kuniuliza, Apolina. Yaani nakupenda haoni mpaka hata nimekubusu kabla hujaniambia.
Nikiwatazama wote naona mapenzi ya kweli.
Tena kabisa ya kwangu kabisa imepanda juu. Eh? Yaani ukisikia mtu ambaye amefariki sababu ya mapenzi, mimi ni number one. Eh? Mimi ni number one. Apolina, niko tayari kufanya chochote. Yaani mimi leo nimekufa, hata leo niko kabisa mochwari sababu yako. Yaani nakupenda mama mtoto. Apolina, nakukufa mama. Eh? Yaani niko tayari kufanya chochote kile sababu yako.
Ukweli naona nyote mnanitaka. Sasa mna surprise yenu.
Surprise. Unaposema surprise. Yaani nasikia kama moyo wangu kabisa unasisimua. Eh? Yaani Apolina, mimi niko tayari kwa chochote kile. Eh? Hata ukisema nilambe makalio yako nitalamba. Yaani mtoto nakupenda mtoto.
Sawa, surprise yenyewe ndio hii.
Ba eh.
Yule ambaye atakuwa bingwa ama shujaa ndo atakayechukua.
Ah, tena mimi kwenye usujaa, kwenye ubingwa. Yaani hii tuzo ni ya kwangu. Hii tuzo napiga. Yaani napasua.
Wewe shujaa. Hapo mimi ni shujaa, eh? Mimi pia bingwa. Ila ikiwa ni surprise ya kuhusu maneno, huyu jamaa ananishinda. Mimi maneno kabisa sinaga. Lakini elewa tu kwamba kitu moja mimi nakupenda, sawa?
Mimi hapa ni mjamzito.
Shujaa.
Wewe ni mjamzito. Mjamzito? Apolina, umesaliti kiasi hichi mpaka huyu jamaa amekupachika ujauzito. Huyu alikuwa ananiambia hanaga maneno. Ikiwa mimi najua mtu yote ambaye hanaga maneno, najua kabisa kupiga mpipo. Yule kabisa kwenye mapenzi ni number 1 kama Ronaldo.
Dickson, Claudia, naomba mnisikilize wote. Yaani kitu ambacho mnatakiwa kutambua. Claudia, wewe ukifanya asubuhi, yeye anafanya jioni. Yaani wewe ukijua umekuja kufanya jioni, jua kwamba Claudia alifanya asubuhi.
Apolina, umenisaliti. Jamaa, nilikuambia toka zamani achana na huyu. Wewe ni ndugu yangu, leo umemtia mimba.
Kumbe ni bwege. Kakangu kabisa mimi sijaamini kwamba ni bwege. Hivi umesikia kwamba ana surprise yetu, alafu unasema mimi nimempachika ujauzito.
Dickson, huko ni ndugu yangu, lakini mwenyewe umetoka kusema kwamba wewe unaga maneno, na siku zote mtu ambaye hanaga maneno kabisa anajua kupiga sana mpipo na mapenzi kabisa, yeye ni balaa.
Aka
Claudia, naomba mnisikilize mimi. Jua kwamba wewe ukifanya, wewe ulikuwa unafanya asubuhi, yeye anafanya jioni. Na wewe ukiwa unakuja kufanya jioni, jua kwamba huyu alifanya asubuhi. Kwa hiyo mimi hapa sijui ujauzito ni wa nani.
Ni kama mimi mmetaka kunichanganya tu, eh? Sababu awali ulikuwa kabisa ulikuwa unasema huyu akifanya asubuhi mimi nafanya jioni, na inamaanisha kwamba huyu kabisa ametia mimba, alafu mimi nakuja tu kuchemsha tu, nachemsha kabisa ujauzito.
Ina maana mimi nilikuwa nakuja jioni, yeye ametoka asubuhi. Ujauzito ni wangu. Hii mimba ni yangu.
Dickson, Claudia, msiniletee hapa utani, sawa? Mimi nimewaambia nina surprise yenu. Nyinyi wawili si mlikuwa mnanipenda, mnanipigania. Kwa nini ikija swala la ujauzito mnataka kunikataa?
Okay. Kama imekuwa kabisa ujauzito, mimi sihusiki. Eh? Okay, kama mimi nilikuwa nafanya asubuhi, huyu jioni. Yaani mimi nilikuwa nafanya open, huyu anakuja kufanya close. Yaani anafunga. Anafungia ujauzito sasa.
Wewe ni mjinga. Sikiza nikwambie. Damu haijapotea. Ujauzito ni wa kwake. Sasa sije ni ndugu yangu.
Unasikia? Damu haijapotea sababu mimi ni ndugu yake nilee ujauzito. Apolina, mimi kabisa hapo umegonga mwamba, nakuchukia Apolina.
Claudia, naomba msije mkavuruga kichwa changu, sawa? Mimi hapa sijui ujauzito ni wa nani.
Nendeni mkafikirie, mtakuja kuniambia kama ujauzito ni wa nani, sawa?